Ya coal yana range toka kuchafua mito ya hapo sehemu ambapo yatapata nafasi, na pia yanaweza kaleta madhara global kwa kuwa kuna uzalishaji mkubwa wa carbon dioxide ambayo yenyewe tunajua kuwa inachangia kwenye global warming na vitu kama hivyo. Kwa hiyo teknolojia zilizofanyika pamoja na uwekezaji mkubwa, lakini hatujafikia kuondoa zile harmful elements ambazo zinaweza zikasababisha madhara kwa mazingira kutokana na matumizi mbalimbali ikiwemo kwenye kuzalisha umeme na kadhalika. Hii picha inaonyesha zika leach mpaka kwenye kuchafua maji huku ambayo yako chini ya ardhi na kadhalika. Pia kuna gases ambazo zita escape na kuchafua hewa ambayo tunavuta. Kwa hiyo imeelezwa kwa undani jinsi gani ambavyo kila stage unapofanya cleaning ya coal na kwenyewe kuna madhara au uchafuzi mkubwa ambao unatokea, lakini unaposafirisha pia kama nilivyoelezea, lakini unapochoma ili kuzalisha labda umeme au unapotengeneza simenti au chochote kile, pia kuna emissions ambazo zinatokea. Lakini pia nimesema kuwa unapodispose zile waste au ash ambazo zinabakia sasa baada ya kuchoma, kunakuwa bado na masalia ya nani ya hizo kemikali, cause damage kwa watu wa wanadamu, wanyama, mimea, na pia kuathiri habitats au makazi ya viumbe ya sehemu husika na mazingira kwa ujumla. Inasababisha sumu kwa viumbe vya majini na kufanya hata maji yale ambayo yalikuwa yanatumiwa na watu yasifae tena kwa matumizi ya binadamu. Ndio maana ni vyema sana ku avoid pollution kwenye vyanzo vya maji kutokana na coal, kwa kuwa kuna heavy metals. Nadhani tumesoma na tunasikia wenzetu Japani tangu vile vita, tangu wakati ule wa maendeleo ya viwanda, mercury chafua vyanzo vya maji na nini, mpaka leo watu wanazaliwa vilema. Kwa kama nilivyosema, hivi vitu vina tend ku accumulate kwenye mwili, kama ni kwenye samaki, kama ni kwenye mimea. Kwa hiyo unaenda labda bustani, mtu anachota maji kwenye mto, ananyweshea bustani yake, kumbe ule mto uko contaminated na heavy metals. Sasa mimea ile kama ni mchicha, uta accumulate zile sumu, maana unanyonya, kwa hiyo vinakuwa pati kwenye mchicha, na ukienda kwa malisha anasema niwekee mboga mboga kwa wingi, nyama siku hizi sipendi. Kumbe unasema niwekee sumu kwa wingi. Kwa hiyo ukichukua ukila, baada ya muda madhara yanaanza kutokea. Kwa hiyo ina affect the food chain, kwa kuwa samaki ata accumulate kwenye tishu zake, wewe utachukua samaki utamla. Au viumbe wanaoliwa na samaki wata accumulate kwa level yao, wataliwa na samaki, samaki wewe utamla. Au mimea ile ina accumulate, wewe unachukua mimea ile unakula. Kwa hiyo unajikuta yani unaathirika bila kujua. Uchafuzi huu ni centuries au zaidi, madhara yake yataendelea kutokea. Tuna deni kubwa sana kama wataalamu. Jinsi ulivyopewa mengi utadaiwa mengi zaidi. Nadhani tunaamini Mungu yupo, si ndio? Kuna siku ya Kiyama kila mtu atadaiwa jinsi alivyopewa. Kwa hiyo jinsi ambavyo unatakiwa kuwasaidia watu na ukuchukua nafasi ya kuwasaidia, utaambiwa lete hesabu. Kwa hiyo najaribu kufikiria centuries. Kitu tunachofanya sasa hivi kitaathiri centuries ya generations. Nadhani watu wa kwenye machimbo huko wananielewa. Hawa watu wangejua wakasema sisi tumeathirika, uchunguzi ukafanyika, wangelipwa fidia kubwa. Ila kwa kuwa hatujafikia stage hiyo, wa Tanzania mtu unaumia, unaomboleza, imeisha. Sema Mungu ametoa, Mungu alitoa, Mungu ametoa. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaishia hapo. Lakini kwa wenzetu wanaweza wakatrace hii kitu imetokana na nini. Kwa utajikuta unalipa fidia Mtu alikuwa anasomesha mtoto ataacha shule kwa kuwa hana mtu wa kumlipia ada, na madhara mengine mengi yatatokea. Anaishia kuwa jambazi au kibaka au Kumbe ni madhara ya mtu mmoja ambaye hakuchukua nafasi yake ya kuhakikisha kuwa coal inakuwa handled with care. Kwa hiyo wengine wanaweza kapoteza hata usikivu kutokana na kelele labda za blast au vitu vingine, ile vumbi la makaa ya mawe au air pollution from vehicles themselves ambavyo vinasafirisha. Lakini pia kwenye coal fired power generation ambapo hapo tunatumia labda makaa ya mawe kwenye kuzalisha umeme. Kwa hiyo tunaona ni kwa jinsi gani ni gharama kubwa. Gharama tunaiona mbele ni ndogo sana kwa tani moja sijui dola ngapi, lakini gharama ambayo imefichwa nyuma ni kubwa. Kwa hiyo pamoja na ujanja wote wa wazungu ambao wanatupeleka mbio kwa teknolojia, lakini bado hawajaweza kuondoa hivi vitu ambavyo vinatuathiri kutokana na makaa ya mawe. Kwa tuchukulia ya mambo kwa uzito kiasi gani? Tunaweza tukadhani sisi tuko salama, lakini hatuko salama kiasi hicho, kwa kuwa na sisi tuko pale kiwandani, tuko mgodini. Kwa hiyo na sisi tuna accumulate taratibu matatizo yanayotokana na uchafuzi wa mazingira, yani iwe minimum. Hilo ndio vision yetu, maono yetu. Kwa hiyo sheria ya mazingira inalenga kuhakikisha kuwa tuna maendeleo endelevu ya kiuchumi, kuhakikisha kuwa hayaathiri. Tumeona pale makaa ya mawe centuries or more hayaathiri mazingira kwa kizazi, hayaathiri kizazi cha sasa hivi wala kijacho katika matumizi ya rasilimali.